Kuna michakato gani huko?
Ah, binti yangu hayuko vizuri kiafya, tumbo inamsumbua sana. Sasa kuna dawa huwa anatumiaga. Mazingira nimeona ndio inapatikana kwa nikamua nije nimtafutie.
Kwa hiyo huko ulikuwa unachimba dawa au sio?
Dawa ambayo binti yangu anatumiaga kunywa waga tumbo likimsumbuaga, nikimpaga ile dawa waga inamsaidiaga. Kwa ndo maana nikaja kumtafutia. Lakini vipi lakini? Sawa sawa?
Kwa fresh Zungu mwanangu.
Ah, okay. Hamna shida yote.
Hamna shida yote.
Basi utakutana mtaani, au?
Haina shida Zungu.
Hapo basi sio.
Poa brother.
Yeah. Sikilizeni kisha cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga, wakatafuta riziki, baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali na fahari. Yule binti akajivika vazi la pendo la kweli, kumbe ndani ya moyo wake mauti ndiyo shughuli. Sauti kuu akifuatiwa na sauti za nyuma zikipokezana. Kiongozi nyuma ya kivuli akiangalia, wetikaji nyuma ya kivuli, damu inasema. Kiongozi nyuma ya kivuli, siri inafunguka. Wetikaji nyuma ya kivuli, mauti yanawika. Wote haki ya yatima ipotee gizani, nyuma ya kivuli. Kijana huyo maskini, wazazi walishatangulia mbele, wakamwachia urithi, majumba na mali tele. Akadhani kapata mke atakayemfutia kelele, kumbe kapata simba mwenye njaa ya milele. Baba na binti sebuleni, wakachanganya sumu, wakamniwesha kijana, wakakatisha yake damu. Kiongozi nyuma ya kivuli, haki inalia, wetika.
Ah, shehe vipi?
Safi shehe wangu, vipi?
Salama. Wema.
Kwema, wajisikiaje na hali?
Niko vizuri kabisa, Mungu anasaidia.
Vipi, mbona hai hai? Wapi tena huko?
Ametoka nyumbani afu mara moja nataka nitoke mihangaiko mihangaiko hapo katikati hapo.
Eh.
Ndio.
Okay, leta habari.
Haya, habari safi, Mungu anasaidia. Ila jana nyumbani kwako sijakukuta.
Kuja mida gani?
Saa 3 sana kasoro hivi usiku.
Okay, nini ilikuwa shida ndugu yangu? Maana nilitoka kidogo nilikuwa nimeenda kwenye matembezi yangu.
Sasa Mafura anasumbua sana.
Afu
Naam. Nesi Kanto alikupa taarifa.
taarifa ya kuhusu nini tena?
Ukarabati ile nyumba.
Hapana, sijui chochote kinachoendelea.
Ana taarifa yote?
Sijui chochote kinachoendelea.
Ah. Bana mafundi kila siku wanakuja nyumbani wananipigia simu. Ila kama hajakwambia basi mimi nitakupa taarifa.
Okay, sawa.
Ndio.
Kwa taarifa yenu, hamtolamba chochote kwenye ile nyumba. Siwezi kukaa kwenye nyumba mimi miaka 20 na alafu leo mwenye nyumba afariki, nyie mjifanye king'ang'a, labda kama mimi sijatoka Tanga. Mwaka huu mtajua kweli kazini kwenu kuna kazi.
Gaya, mi kazi yako nitaifanya, lakini kuna kitu kimoja nataka unisaidie.
Na Kitu gani?
Ni siku kadhaa sasa Kanuti haonekani, na pia kuna mtu namuhisi.
Unamuhisi nani?
Emmy. Mbona unacheka au kuna kitu unajua?
Hapana, nimefurahi tu kusikia. Kwa hiyo hapo unataka nifanyeje?
Nataka unisaidie kumpeleleza.
Sawa. Ni kazi ndogo kwangu, lakini naomba na wewe uweze kuifanyia mchakato kwa rafiki yako. Rafiki yako mimi nampenda, sio kumpenda tu, namhitaji. Ananikosesha amani. Toka tumemaliza mitihani amekuwa busy sana naye, ila nachoomba unisaidie uweze kumfikishia ujumbe wangu.
Sawa, usijali, nitafanya kazi yako vizuri tu na utampata.
Kweli mimi nikimpata nitafurahi, kwa sababu ni mtu ambaye namtegemea sana kwenye maisha yangu.
Hamna shida.
Haya.
Jua kali, joto jingi, yaani nimechoka.
Pole kwa kazi ya mume wangu naijua mimi, lazima uchoke.
Kazi ya mume wako?
Eh.
Ukute jana ambapo alikuja kunitengenezea umeme kuna kitu ulifikiria. Unajua juzi nililala giza, ndio maana jana mchana pale Shimo akaja kurekebishia waya ndani kwangu. Kweli?
Lakini mimi jana niliona kila kitu. Wakati anaingia na wakati anatoka. Hata wakati anasimama nje nilirekebisha. Nilitengeneza chochote siku.
Ila Rusi unapenda utani. Kweli Shimo alikuja kunitengenezea tu umeme, na yenyewe hata hujakaa sana, nikatu nitafute fundi.
Utani? Hamna, ila hata usijali. Nashukuru maana mume wangu atakuwa wazururi sana. Atakuwa tu anatoka kwako anakuja kwako, kwako kwangu. Alafu tumeendana.
Ona maanisha nini?
Jamani mimi. Kwa hiyo leo lakini unafaa kwa wake wengi. Mwenyewe si unaona tunavyopendezana.
Ila Rusi unapenda sana utani. Unajua mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nakuheshimu kama shemeji yangu, mimi nakuchukulia kama mdogo wangu hivyo. Siwezi kufanya hivyo na shemeji bana. Unajua tukurekebisha. Basi usiwaze hivyo bana, utakuwa sawa.
Hamna, wewe usijali. Alafu mume wangu kwenye dini yake naruhusu kuoa wanawake zaidi ya wawili. Kwa hiyo hata ukiwa mke mwenza hamna shida. Sasa yeye rafiki yangu hata tuko hapa tunaendana mke mwenza, unaonaje?
Ila Rose bwana, yaani wewe ni mtu wa matani kila muda. Unapenda utani wewe.
Eti
Hata mimi na shemeji yangu jamani.
Shemeji?
Hivi wewe mbona niangalia sana? Niangalie ukimaliza unaweza kaenda.
Hivi wewe kwa nini unajikuta nani? Wewe kwenye maisha yangu unajikuta nani? Yaani naona unanifuatilia, alafu sielewi unataka nini kwenye maisha yangu.
Hivi mimi na yeye najishaua. Maana wewe ndio unaonekana unanifuatilia mimi.
Sikia wewe mtoto. Yaani wewe kwenye maisha yangu hata kwenye kidole cha mkono wangu hujai. Sasa endelea kunifuatilia hivyo nitakukuta jambo.
Afu hata hivyo, jana usiku nilikuona wewe na baba yako mkiwa mmebeba majembe, mnaonekana mkiwa mna wasiwasi sana. Kuna shida gani?
Sasa mimi na babangu wewe nakuhusu nini? Nakuona tu tena ushaingilia maisha yangu.
Mnaonekana mmependezana kama bibi na bwana.
Oya, sasa hao matusi. Bibi na bwana mimi na babangu, si ndio? Alafu mimi na babangu jana tulikuwa tumeenda kuchimba dawa.
Kuchimba dawa usiku?
Kwani una shida gani na maisha yangu?
Vipi kuhusu Kanuti?
Tena Umetoka kwetu sisi na babangu unaelekea kwa Kanuti. Hayo Kanuti anakuhusu nini?
Ananihusu na lazima nikuulize, maana unatamba sana kusema Kanuti wewe ndio kila kitu kwako.
Wewe endelea. Endelea baba kufuatilia maisha yangu. Sikai kuwapoteza watu kama nyinyi ambao hata mueleweki. Nisikilize. Achana na maisha yangu. Tena niache kabisa. Mambo ya baba yangu, mambo ya Kanuti wewe hayakuhusu. Nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho utakuja kusahau kwenye maisha yako.
Yeah. Sikilizeni kisa cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga, wakatafuta riziki baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali na fahari. Yule binti akajivika vazi la pendo la kweli, kumbe ndani ya moyo wake mauti ndiyo shughuli. Sauti kuu akifuatiwa na sauti za nyuma zikipokezana. Kiongozi nyuma ya kivuli, haki inalia, wetikaji nyuma ya kivuli, damu inasema nyuma ya kivuli, siri inafunguka nyuma ya kivuli, haki ya yatima ipotee gizani, nyuma ya kivuli, yeah.
Yeah. Sikilizeni kisa cha binti aliyeishi na wake mzazi kwenye nyumba ya kupanga, wakatafuta riziki, baba na mwana walipanga mtego wenye usiri kumlaghai kijana yatima mwenye mali na fahari. Yule binti akajivika vazi la pendo la kweli, kumbe ndani ya moyo wake mauti ndiyo shughuli.
Odi.
Sauti kuu akifuatiwa na sauti za nyuma zikipokezana.
Odi.
Kiongozi
Karibu, nipo huku.
wetikaji nyuma ya kivuli, damu inasema. Kiongozi nyuma ya kivuli, siri inafunguka. Wetikaji nyuma ya kivuli,
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Usaidie nini?
Vipi? Emmy nimemkuta?
Hapana. Emmy hayupo, kuna simu ameenda. Kuna lolote?
Nilikuwa na shida naye tu.
Basi unaweza ukaniambia mimi, afu mimi nitakufikishia, maana mimi ndio mzazi wake.
Juzi niliona wewe na binti yako usiku mkiwa mmebeba majembe. Kuna shida kwani?
Wewe binti wewe. Ehe. Wewe ulisi nini?
Sijahisi chochote, ndio maana nakuuliza.
Kiufupi ni kwamba hivi, kuna mbwa alikufa. Kwa tukampeka kwenda kumfukia huko. Nini?
Hapana, ila nishapata ukweli.
Kweli? Wewe binti wewe.
Wetikaji nyuma ya kivuli, mauti anawika. Wote haki ya yatima ipotee gizani, nyuma ya kivuli. Wakamzika kimya kimya, pasipo hata na mazishi, wakawa huru kutawala mali bila ya utashi. Lakini mauti si mwisho kwa dhuluma ya uishi. Nafsi ya kijana sasa mtaani haitaki mapumziko, inalanda